Tupo kwenye nyakati ambazo bidii sio kitu chochote. Tupo kwenye mazingira na kwa sasa tupo kwenye dunia ambayo ile bidii ambayo unaionyesha kwenye kitu fulani kama haina matunda ni bure kabisa. Yani kama bidii unayoionyesha haileti matokeo yoyote, yani just tu uko busy, uko busy. Kuna ile kauli wanasema busy for nothing, kama tu uko busy busy, lakini hakuna matunda ya ule ubize ambao unaofanya, manake unafanya kazi bure na hautakuwa na maana kwenye jamii. Hasa ni kitu ambacho tunacho sasa hivi na watu wengi sana wamekumbwa, naweza nikasema na hii kasumba ama haya mazingira ya mtu tu kuwa kwenye mazingira ya ubize alafu hakuna kitu anazalisha. Ni mtu kuwa bize kwa masaa yote, yuko bize, hana muda na vitu vingine, lakini jaribu kucheki matunda ya ubize, hayapo kabisa. Jaribu kuangalia matokeo ya ubize, hayapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikusaidie tu hiki kitu kimoja, ya kwamba hautatambulika kwa bidii yako. Hiyo bidii unayoionyesha sio mbaya, sio mbaya, lakini kama bidii haina matunda na bidii haina matokeo, manake hautatambulika na sisi hatutakutambua kwa bidii unayoionyesha. Huenda ikawa ni sentesi haujaipenda kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana bidii sana, lakini ni busy for nothing. Ni ile bidii ambayo haina matokeo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na matendo yanayoonekana kwa ile bidii yako, hakuna kitu unafanya. Na watu wengi wamejikuta wapo kwenye cycle, wapo kwenye mzunguko ambao hauleti matokeo yoyote. Yani upo kwenye cycle ile ile, umebaki pale pale. Ni kama vile unaona unafanya movement, lakini the reality ni kwamba hamna movement. Okay, nataka nikusaidie kitu kimoja. Kwa sababu usipojipima jana yako na leo yako, ama mwezi uliopita na mwezi huu, ama mwaka uliopita na mwaka huu, usipojipima kwa matendo yako ama kwa matokeo ya kile unachokifanya, ukweli ni kwamba utajiona ni kama mtu ambaye anachakarika, ni kama mtu ambaye yuko serious na maisha yake, lakini kumbe hakuna kitu ambacho unakifanya. Sasa hivi vipimo vinatakiwa viwe vinafanyika wakati wote na mara zote. Usipojielewa katika kujifanyia tathmini mwenyewe, utajikuta unazunguka sehemu moja ambayo haina matokeo, na kwa bahati mbaya sana unajikuta unapoteza muda wako, muda ambao hauwezi ukarudi. Unajikuta kila siku you keep on growing, unaendelea tu kukua na kuongezeka, nguvu zako zinazidi kuisha, zinazidi kupungua, lakini matokeo ya kile unachokifanya hata hayaonekani. Hii ni story ambayo inafanana kabisa na wana wa Israeli. Nimekusomea kwenye ibada iliyopita vile ambavyo walikuwa wanazunguka ile milima ya Seiri, vile ambavyo walijikuta wanazunguka. Musa anasema tukawa tukizunguka siku nyingi, manake hakukuwa na impact yoyote, wamebaki tu wapo wanazunguka pale, hakuna matokeo yoyote. Na adui alichokifanya akafunga fahamu zao, wakawa hawaelewi kwamba wanazunguka, hawaelewi kwamba kuna matokeo, na wakati pale sio vibaya kwamba walitakiwa wapite, hata Mungu anajua kwamba walitakiwa wapite, lakini hawakutakiwa kubaki wanazunguka pale pale. Jaribu kutathmini maisha yako saa hii. Wewe mwenyewe tu chukua muda wa kuyatathmini maisha yako. Kile kitu ambacho unakifanya kila siku, always every day, kina matokeo, kina matunda, kwa sababu kile unachokifanya lazima kionyeshe matunda. Hivi vitu halisi ambavyo tunaviona kwa macho ya nyama, asili yake ni rohoni. Manake ukiona unakwama katika maisha halisi ambayo unayaona, manake huu mkwamo umeanzia rohoni. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Kukwama kwako kumeanzia rohoni. Ukiona kuna vitu haviendi kwa macho ya nyama, unajaribu kuangalia kazi haziendi, unajaribu kuangalia biashara haziendi, vitu ambavyo unajishughulisha navyo haviendi. Manake hiki kitu ambacho kinakwama kwenye macho yako halisi, hiki kitu imeanza kukwama kwenye mazingira ya kiroho, kwenye mazingira ya kiroho. Kwa hiyo tathmini ya maisha yako ya kiroho yakoje, unayaona kwa macho halisi, macho ya nyama. Ukijiona tu unakwama hapa, manake hii tatizo imeanzia rohoni, na ni lazima kama kushughulikia, lazima tuanze kushughulikia rohoni. Wangapi leo hii mnazunguka kwenye maisha yenu yako pale pale? Ni kweli kabisa una kazi, lakini matokeo ya hiyo kazi yako wapi? Yako wapi? Hii ni story ambayo inafanana kabisa na maisha yangu. Sometimes sijui kama nimewahi kukupa huu ushuhuda, lakini imeshawahi kutokea. Niko kwenye kampuni kubwa kabisa, yani ni kampuni ambayo inafahamika kitaifa, ni moja kati ya makampuni makubwa ya kitaifa. I was there, nimekuwa pale, na hata mtu ukimwambia niko ofisi fulani anakupa hongera. Ukiona unaingia kwenye geti la hiyo ofisi, watu huku nje wanakupa hongera, wanaona kama ni successful, umefanikiwa kupita maelezo. Lakini ukweli tulikuwa tunaujua sisi mle ndani. Na okay, hata naweza nisiwasemee wenzangu, ukweli nilikuwa naujua mimi mwenyewe, vile ambavyo nakutana na changamoto za kutosha. Hakuna maisha ambayo yalikuwa yanabadilika, pamoja na kwamba nilikuwa na kivuli cha kampuni kubwa. Maisha yangu hayakubadilika kabisa, nilikuwa na struggle every day, pamoja na kwamba nilikuwa na kivuli cha ofisi kubwa. Sijui kama unanielewa. Kwa the issue sio tu kuwa na kampuni ama kufanya kazi kwenye kampuni kubwa ama kwenye ofisi kubwa, ama the issue sio kwamba umeenda kufanya kazi nje ya nchi, umetoka nchini kwako. Hiyo sio issue. Matunda na matokeo. Tunataka tuone matendo yanayoshikika. Kile ambacho unakifanya kule kinaleta matokeo gani? Umeacha watoto, umeacha familia, umeenda mbali kufanya kazi, matokeo yanaonekana. Maisha ya watoto wako yamebadilika, nyumbani kwako maisha yamebadilika, ama nyumbani kwenu wazazi wanafurahia wewe kuwa mbali. Ni kitu gani ambacho unakiweka mkononi na kinaonyesha matokeo?
Unajua, leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja kitakusaidia. Sijataka nikuingize sana kwenye ulimwengu wa kiroho, wakati mwingine naweza nikakuchanganya. Nimekuletea maisha tu halisi ili upate reflection mwenyewe ya kwamba hiki ninachokipitia sasa hivi asili yake ni rohoni. Kwa ukijiona unafeli kwenye vitu fulani kwenye maisha yako halisi, hii changamoto imeanzia rohoni. Ukijiona unakwama hapa katikati, changamoto imeanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jaribu kuangalia na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 7. Kuna kitu nataka nikuonyesha hapa, ni mstari ambao unaweza ukaupa definition ya maelekezo mengi sana ama ukautafsiri kwa namna unavyoweza, lakini leo nataka nikuonyeshe kwa namna nyingine kabisa na itakusaidia. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mara zote nimekuwa nikikwambia lengo letu ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tangu tumeanza kufundisha haya mafundisho ya kuzunguka mlima, namna ambavyo maisha yako yamebaki kwenye cycle ile ile, hakuna badiliko lolote ambalo linatokea ama linaonekana. Shuhuda zimekuja nyingi sana. Shuhuda zipo chache nimeposti, lakini shuhuda zimekuja nyingi. Manake Mungu alikuwa analenga kuwasaidia watu. Hili neno halijaja bure, limekuja kwa ajili ya kumsaidia mtu. Sasa huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye listi ya Mungu na wamekusudiwa kusaidiwa. Manake concentrate, zingatia sana haya mafundisho ambayo tunakupatia, itakusaidia sana. So utapiga simu ama utatuma message ama voice note, na unaweza ukaeleza tu unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi, maombezi. Sometimes we can pray for you. Nimekuwa nikiomba na watu ambao wamekata tamaa kabisa. Unamwombea mtu machozi anamtoka, amevunjika moyo, ni kama haoni tumaini kabisa, hana future, akitazama kesho yake haioni. Lakini tumeomba na watu, na kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anakitenda kabla ya kukupa muujiza, huwa anarejesha tumaini. Unanielewa ninachokizungumza? Huwa anarejesha tumaini. Kwa tumaini linarejea kwa watu tukifanya maombi, tukizungumza nao, na baada ya hapo mioyo inaanza kupokea imani upya na Mungu anaanza kutenda kwenye maisha yao. Ninachokukumbusha ni kwamba hautatambulika kwa bidii yako, bali matendo na kile unachokizalisha. Sasa unazalisha nini? Kitu gani ambacho unakizalisha kwa bidii na ubizi ulionao? Nimesema nikuonyeshe kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 19, tuangalie wa 19 na wa 20. Kuna kitu nataka nikuonyesha hapa. Biblia yangu inasema hivi, Mathayo Mtakatifu 7 19 na wa 20, mistari tu miwili. Biblia inasema kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Narudia, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Mstari wa 20, Biblia inasema ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua. Manake watatambulika kwa matunda. Hautatambulika kwa bidii, kwamba we ni mti ambao unatoa maua tu kila siku, we ni mti ambao haujawahi kupitisha ukame, haujawahi, majani yako hayajawahi kunyauka, una majani tu ya kijani kila siku, maua tu yanatoka kila siku, lakini kama hauna matunda huo mti hauna faida. Nenda kacheki na waulize wanafunzi wa Yesu walipopita pale kwenye ule mti, unaelewa? Na Yesu akatamani akitegemea atapata tini, atapata tunda kwenye ule mti, na akakosa. Yesu alilaani ule mti. Kwa nini? Kwa sababu ulitegemewa kwamba kutakuwa na kitu kwenye ule mti, lakini hakukuwa na kitu. Si ni sawa? Natamani nikusomee hili andiko hapa hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Tuangalie Mathayo sura ya 21, nadhani kuanzia mstari wa 18. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kuanzia mstari wa 18. Biblia yangu inaniambia hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Mstari wa 19, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea. Tunazungumza habari za Yesu. Akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Si unaelewa? Yaani unajua sifa ya mti sio tu majani peke yake. Sio tu majani peke yake. Jitahidi kuelewa hivi vitu. Sifa ya mti ni matunda, kwa sababu kama Yesu ameenda pale akakuta tu majani, kama ni sifa moja nzuri ya mti ni majani, asingeulaani. Lakini Biblia inaendelea hapa, anasema asione tunda lolote lakini majani, akauambia yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Ule mtini ukanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Akaulaani. Manake hakukuwa na matokeo. Ndio nikurudishe sasa kwenye Mathayo 7:19, vile ambavyo anasema mtawatambua kwa matunda ama kwa matokeo ama kwa matendo. Manake inabidi kuna kitu kiwe kinakutambulisha kwa huo ubize ulionao. Ubize for nothing kwenye kitu ambacho nakifanya hakuna faida. Leo nimejaribu kukuelezea na najaribu kukuelezea kwa kitu cha uwazi kabisa. Hata situmii vitu vigumu kukuelezea haya mafundisho. Nimejaribu kurahisisha sana haya mambo. Mambo mengi sana umekuwa ukijishughulisha nayo, lakini hakuna matokeo, hakuna vitu tangible ambavyo vinashikika. Manake umebaki unapiga tu cycle, wewe hautofautiani kabisa na wana wa Israeli nyakati zile wakati wanazunguka kwenye milima ya Seiri. Ni kama unafanana nao, kwa sababu matokeo yamebaki tu yale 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 yale. Na hii kitu imewakutisha watu, wamebaki tu ndani ya boksi, wanaogopa, wanahofia kufanya maamuzi magumu ili maisha yao yaweze kubadilika. Nisikilize nikwambie kitu. Hongera kwa wana wa Israeli kwa sababu ilibidi Mungu ashuke akawaambia okay, mlivyozunguka yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kuna mambo nataka kusema na nyie, nataka nibadilishe hii cycle, direction niibadilishe, manake mmepotoka, mmeharibika hapa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Sasa ndo neno ambalo limekuja pia likushtue. Ili neno ndo ambalo linakwambia geuka. Ule ubizi ambao hauna matokeo, jaribu kufikiria, miaka inaenda, ni kitu gani utaacha, ni kitu gani utakuja kusema I did this kwa hii miaka yangu ya ujana, miaka ambayo nilikuwa na nguvu. Kwa nini uje kufika katika nyakati za majuto kwamba I wish ningebadilisha hiki, I wish ningefanya hiki, I wish, natamani nirudishe miaka nyuma. Leo hii tukizungumza na watu ambao age zimeenda, hata tukizungumza tu na vijana, ukawaambia kitu gani unatamani labda ungekibadilisha. Hii kitu nadhani niliposti kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kitu gani unatamani ungebadilisha? Watu wanakuambia ningerudisha miaka nyuma, natamani nirudishe miaka, I wish, I wish. Hata kuna vitabu siku hizi vinaandikwa I wish I knew, nikiwa na miaka 20 natamani ningejua hiki, ningejua hiki, ningejua hiki. Sasa okay, hili neno limekuja kwa wakati sahihi kabisa. Whether you are 40s, una 50, una 60, una 20, una miaka yoyote ulionayo, lakini neno limekuja kwa majira, manake anything can happen utakapochukua hatua. Acha tu kuwa tu mzembe na mvivu na umebaki tu kawaida, umeridhika na hiyo hali. Hapana, hapana, hapana. Biblia inasema mara 100 duniani tunavuna na kisha uzima wa milele. Hiyo 100% iko wapi kwako? Hiyo kazi unaoifanya ina matokeo gani? Inakuheshimisha kwa namna gani? Mungu anafurahia matokeo ya hiyo kazi unaoifanya? Au kila siku unabaki ni mtu ambaye unaingia kwenye madeni, unaingia kwenye madeni, madeni, na bado unafanya kazi, una ofisi nzuri, umeajiriwa pazuri, lakini bado una roho za madeni. Mungu anafurahishwa na hayo matokeo? Kwenye biashara yako Mungu anafurahishwa? Ni kitu gani kinazaliwa hapo kati? Ni kitu gani kinazaliwa? You have to think, mtu wa Mungu, ni lazima uwaze. Acha kuzunguka. Tupo kwenye nyakati ambazo dunia inaenda kasi sana. Dunia inaenda kasi. Mambo yanabadilika every day. Teknolojia inabadilika, inabadilisha vitu kila wakati, kila saa. Jaribu kutafakari haya mambo. Jifunze skills mpya. Get knowledge. Knowledge is power. Tengeneza mazingira ya kuwa smart kila siku. Mambo yako unavyowafanya. Hata yani kuna wale watu tu unaomba tu kuajiriwa ni wa kawaida sana. Yani hata ofisi inasema sasa huyu mtu atazalisha nini? Ikitokea amekuajiri wamekuhurumia. Lakini watu hawaajiriwi siku hizi kwa kuhurumiwa. Huwezi kwenda pale unasema naomba kazi mama yangu mgonjwa, ama naomba kazi nikasomesha watoto. No, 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 no. Hakuna kampuni, hakuna ofisi ambayo inatazama sijui itatazama kwamba changamoto zako ndo ikupe kazi. Hapana. What you offer, tunakuingiza kwenye kampuni unaleta nini? Hasa hiyo kitu ndo itakupa heshima hata ndani ya kampuni na matokeo yako yataonekana pia. Lakini unless otherwise we ni mti ambao hauzai matunda, utakatwa, utakatwa, utakatwa. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Bado naendelea kukufundisha kwa habari ya namna ambavyo unataka utoke kwenye huo mzunguko wa kawaida. Utoke kwenye huo mzunguko wa kawaida ambao unazunguka wakati wote. Hakuna matokeo lakini umebaki uko pale pale. Miaka 5, 6, 7, miaka 10, 15, 20. Uko pale pale na hakuna matokeo. Then what are you doing there? What are you doing? Niliwahi kumsikiliza ndugu mmoja, rafiki yangu mmoja, niliwahi kumsikiliza, alikuwa anatoa ushuhuda fulani. Akasema kuna kipindi miaka kidogo ya nyuma aliwahi kupanda taxi hizi nini, usafiri wa kukodisha. Aliwahi kupanda, akamkuta mzee mmoja ambaye ndo dereva sasa, akawa wanaenda na safari yao, akaanza kumuuliza baadhi ya maswali. Alimuuliza huyu dereva, yule rafiki yangu akawa anamuuliza huyu dereva kujua tu ana miaka mingapi kwenye hiyo kazi ya udereva, kwenye hiyo taxi, hiyo gari ya abiria. Yule jamaa akasema, nadhani kama nakumbuka vizuri, akasema anaelekea mwaka wa 20. Yaani unajua huyu rafiki yangu ilibidi amwangalie mara mbili mbili. Yaani mwaka wa 20, alafu ukimwangalia sasa huyu dereva ni kama hakuna kitu kilichobadilika. Nguo zake zimechoka, yeye hana nuru, ni wa kawaida sana, alafu yuko kwenye ile kazi over 20, almost 20, miaka 20. Sasa ni kitu ambacho tu rafiki yangu hakumjibu, lakini hakumsemesha tena, lakini akawaza tu kwamba sasa kwenye hicho kitu umewekewa gundi, yani kwamba huwezi kutoka hapo ukawaza nje ya boksi. Kama una miaka 20 na hakuna matokeo, what are you doing there? What are you doing? Unajua, okay, tutaendelea kwenye somo linalofuata. Tutaendelea kwenye somo linalofuata. Natamani nikukumbushe kitu ya kwamba zipo idea nyingi sana Roho Mtakatifu huwa anaziachilia kwenye maisha yetu, lakini huwa tunapuuzia. Huwa tunapuuzia. Na wakati mwingine unajua tunapuuzia kwa namna gani? Kwa sababu unajaribu kuwaza, unasema hii ndoto ya mimi kufanya biashara, hela inatokea wapi? Hela. Unashindwa kuelewa kwamba hiyo idea ambayo Mungu amekupa, yeye ndo facilitator, yeye ndo translator, yeye ndo mtoaji, mpaji. Yeye ndo atakuwezesha kwenye kila kitu. Lakini unapewa idea na Mungu alafu unaikumbatia, unaanza kuiwaza mwenyewe. Unawaza nini? Idea amekupa Mungu. Idea amekupa Mungu.
Sasa nadhani tukipata neema kwenye ibada zinazoendelea, nitakuonyesha namna gani watu mmepewa idea na Mungu lakini mmepiga chini, mnabaki pale pale kwenye mzunguko wa milima ya Seiri. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, 0758 70 8804. Usikose kunipigia ama kutuma message ama voice note kwa ajili tu ya ushauri wa kiroho na maombi na maombezi pia. Utunzwe na Bwana Yesu. Usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom kwa sasa.
Heri ni jina la Yesu.